You good?
Ah, I'm good.
Eh.
Mimi unajua mimi nilishai kusema George, namuonea wivu sana ambaye anammiliki Sara.
Si wazazi wake
Ah, wazazi wammiliki sasa hivi.
bado hajaaga nyumbani huyo.
Ah, unajua yani kwa sasa hivi namzungumzia ambaye anaweza kaja kuwa mwenza wake.
Ah, brother.
Sasa mwenza ni brother.
Ah, sasa mimi sinamuita brother.
Yani huyo namuonea huyo sana ndugu yangu.
Unaelewa?
Wewe unamuita brother?
Si brother.
Ah, yani anamuita, yani ni brother yake.
Nani? Nani?
Yani nani mtu ambaye ana mpenzi wako si lazima atakuwa tu brother.
Si mwenzako?
Ah, kumbe ni naye tayari.
Eh?
Kumbe ni naye tayari. Na ni brother yake Magunga.
Una?
Yani sisi watu ambao tuko deep kiroho, kila mtu ni ndugu.
It's wonderful.
Kwa hiyo ni ndugu yetu, na kama na tunajua ni mwanaume basi ni brother yetu.
Ah. Hata kama hamumfahamu ni ndugu yenu.
Ndugu yetu sana, tunamkubali.
Eh.
Tunamkubali. So mimi namuonea wivu katika namna moja ama nyingine kwa sababu
Chimi yusho sana.
ana mwanamke mzuri, to be honest. Very very beautiful. Afu uzuri wako kila siku unazidi kuongezeka Sara. I don't know ni nini ambacho natumia, but naamini Mungu anazidi kukufanya unakuwa mrembo zaidi.
Ah, Rich mie yusho sana.
No, kwa nini siseme ukweli? Yaani mimi namuonea wivu na najuta kwa nini mimi nilikuwa nakuchukulia kawaida mwanzoni.
Na tumesoma wote chuo. Wewe ulisemaga chuo nilikuwaga mbaya.
Hoja kati ya No, ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa ni mtoro sana wa chuo.
Ah.
Ulikuwa mtoro. So now I can discover your beautiful face.
Do.
Yeah. Lakini pia una roho njema sana.
Asante.
Yes, lakini pia una kipaji kikubwa sana. So I'm very proud of you. Na kuna siku uliposti sasa nikakwambia I'm proud of you. From nowhere tu nilikwambia I'm proud of you. So I'm speechless.
Rich. Unaonaje mbio za World Cup?
Naona ni nzuri tu.
Ni nzuri.
Yes, kwa maana kwamba this is,
Yule bingwa ambaye ulimtarajia bado unamtarajia?
I think bado nampa nafasi bingwa Argentina kwa sababu I think katika timu kubwa ambazo zimeperform, zimecheza, naona Argentina ni moja kati ya timu ambazo zimeperform vizuri kama timu ambazo zinagombea ubingwa. Sababu nitaweka Argentina na France. Umenielewa eh? Yaani nitaweka Argentina na France. France waliperform vizuri sana kwenye game dhidi ya Senegal. Yeah, especially second half ilikuwa ni better second half kutoka kwa timu ambayo imecheza finali mara mbili na imechukua ubingwa mara moja katika finali hizo mbili. Argentina walicheza vizuri sana. Speaking of collectively, wana wachezaji ambao bado wanapambana, wanaipambania nembo na bado wanajua wana mchezaji ambaye wanampambania pia Messi. So I think bado wana hiyo chance. Kwa hiyo bado najaribu kuamini kwamba Argentina anampa nafasi, France pia anampa nafasi ya pili katika nafasi ya kuchukua ubingwa pia.
England pia waliperform au kwako hawakuperform vizuri?
Yeah, they performed better na nafikiri nitaweka nafasi ya tatu. Yeah, yani na nikiweka ile list nitaweka Argentina, nitaweka France, nitaweka England.
Aha. Kwa kigezo cha kutoiweka Ureno kwenye hiyo listi kwa sababu hawakushinda kwenye mechi yao.
Na hata pia uchezaji performance.
Spain pia.
Spain they played better, to be honest. Walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri sana, lakini kitendo cha kutokupata hata bao katika mchezo ule kidogo kwangu niliwapunguzia vimax, but nawapa bado nafasi ya kuwa timu ambayo itagombea ubingwa msimu huu. Yeah.
Hiyo itakuwa ya tano kwenye listi yako.
Of course after Germany. Germany naweka nafasi ya 4.
Really?
Yeah.
Watu wachache sana nimewasikia wanawapa nafasi Germany
Na hapo ndipo ambapo Ujerumani watakapokuja kuwashangaza.
kwa kubeba ubingwa.
Hawajawahi kukaa misimu sijui miaka mingapi hivi wanakaa kaa hivi. Lazima kuna nyakati watafanya vitu. Kwa hiyo msimu huu naona nusu finali hivi wanaweza wakafika, na wakikaza hata finali watafika. Yes.
Magunga, kwa upande wako hii michezo ya awali imekufanya kubadilisha matarajio ya bingwa ambayo ulikuwa unamuhisi?
Hapana. Hapana, sijabadilisha mtazamo wangu.
Hapana. Okay.
Yeah.
Bado ni nani?
Wenye nafasi kubwa ni mataifa yale yale ambayo bado yanaonekana na nguvu uwanjani. Argentina siwezi kumuondoa kwa sababu pia ni bingwa mtetezi bado, lakini wana hiyo timu na wana miongoni mwa makocha bora kwenye hii michuano, lakini pia wana X factor nyingine ambayo ni Messi ndani ya uwanja. Lakini Spain ni miongoni mwa timu ni timu ambayo mimi naamini Wana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti sana kwenye michuano. Ni timu ambayo ipo complete, ni kama Argentina tu, lakini unaweza ukasema kwamba Hispania wana De La Fuente ambaye amekaa na timu kwa muda mrefu pia. So hata ukiangalia squad ya Spain ambayo imeitwa, wachezaji ambao wanaanza obviously ni wale wale wachezaji ambao tumekuwa tukiona kwenye mechi nyingi ama michuano mingi baadhi ya michuano iliyopita kama UEFA Nations. Lakini pia wana X factor nyingine ambao ni Lamine Yamal, wana Rodri au ni world classic players, wana Pedri. Kwa kuwa na wachezaji watatu ambao wana madaraja ya kidunia inaweza ikawapa advantage zaidi wao kama timu kuangalia namna gani wanaweza wakapata matokeo kwenye hiyo michezo 8. Lakini taifa lingine ni Ufaransa. Hakuna namna Ufaransa unaweza ukawaweka nyuma kwa sababu hawa ni mabingwa 2018, wamecheza fainali 2022, lakini bado wameendelea kuzalisha vizazi na vizazi ambavyo utegemei, yani huwezi kujua ni lini Ufaransa watapata anguko, kwa sababu miaka inayozidi kwenda mbele ndo namna ambavyo wanazidi kutengeneza vizazi na vizazi. Inawezekana wakina Mbappe wakafika mwisho, lakini wakina Kroupi ndo wanakuja hivi, unanielewa? Lakini angalia squad yao. Nafikiri moja kati ya kitu Deschamps ambacho amefanikiwa ni kutengeneza, yani kubalance timu yake, kuriski baadhi ya wachezaji kuanzia nje na kuwapa platform wachezaji wengine ili kupata kile ambacho anakihitaji, especially wana Kylian Mbappe. Lakini nitakwambia factor nyingine ni kwamba wana Michael Olise ndani ya timu. Mtu ambaye amekuwa na msimu bora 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 sana akiwa na Bayern Munich kuanzia kwenye Bundes mpaka kwenye Champions League.
Yeah.
Na hata ukiangalia mechi ya kwanza ukiwapanga hivi inawezekana wana Mbappe, Olise, Dembele, wote wamekuwa ni wachezaji ambao ni kama taswira kwenye kila klabu ambazo wanachezea. Yaani ukizungumzia Madrid unamzungumzia Kylian Mbappe. Ukienda Bayern huwezi kumtoa Olise, ukienda PSG na mafanikio yao huwezi kumtoa Ousmane Dembele. Lakini bado mwalimu ameendelea kutoa kile kilichokuwa bora zaidi. Lakini England pia. England kwangu mimi wana timu nzuri. Lakini kitu ambacho kinanifanya niwape nafasi kubwa zaidi ni kocha ambaye yupo ndani ya timu ya taifa ya England, Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel.
Yes. Hapa katikati kulikuwa kuna pressure kubwa sana, hasa wakati anaita wale wachezaji 26 kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia, kwamba kuna wachezaji wameachwa, akina Gibbs waitwa, akina Cole Palmer, akina Harry Maguire, akina Phil Foden, ambapo hao ni wachezaji wenye mataifa mengine inawezekana ni sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini aliamua kuita timu kuliko character za wachezaji fulani ambao hawakuwa na msimu mzuri baadhi yao. So hata timu aliyoita, nisikudanganye, watu wengi walikuwa wanatamani kuona England ikiumba ili wa raise hoja zao kwamba fulani na fulani na fulani na fulani ukuwaita kwa nini?
Yeah. Wow.
Lakini hata mechi ya kwanza alivyoianza, come on, Rashford na Bukayo Saka kwenye bench, unanielewa? Kwa kocha mwingine ingemtengenezea pressure, lakini Thomas ni kama amewawini Waingereza kwamba naweza nikafanya maamuzi ya aina yoyote na timu yangu ikapata matokeo. Kwa hiyo hizo timu nne ndio timu ambazo zina nguvu zaidi kwenye hii michuano. Of course hata Portugal unaweza ukaweka hapo, Morocco. Morocco pia nawaweka kwenye hiyo orodha. Wamekuwa na, unajua Morocco ni vile tu wana changamoto zao na sisi. Sawa, na au mataifa mengi yaliyopo barani Afrika.
Yeah.
Afu mimi sina changamoto nayo yoyote yani.
Sawa. Ndio maana nasema wengi wao.
Yeah.
Na changamoto kubwa inaanzia kwenye ile michuano ya AFCON kutokana na maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna haja ya kuichukia timu ya taifa ya Morocco, kwa sababu unajua hata kama kuna mazingira yalikuwa yanatengenezwa, hawatengenezi wachezaji, ni viongozi, unanielewa? Wachezaji wanaenda kucheza mpira, lakini yes, lakini Morocco ndo timu ambayo ina, niseme ni timu ambayo ipo complete zaidi katika timu zote 10 zilizotoka barani Afrika.
Viongozi na mashabiki. Of course.
Morocco hapo complete.
Yeah.
Huenda mpata matokeo au hawajapata matokeo. Lakini ukienda katika kila idara, Morocco wana watu ambao wanaweza kukupa wanachokihitaji. Mfano Senegal kiungo mshambuliaji ambaye unaweza ukagambo kumtumia nyuma ya washambuliaji ni Habibu Diarra ambaye anachezea Sunderland.
Sunderland.
Lakini nenda Morocco kwenye ile eneo kuna watu wengine hawachezi, Helali Bilanusi imebidi mpaka atumike pembeni, na kwa sababu Abde Ezzalzouli alipata majeraha.
Majeraha.
Morocco wame drop bench wachezaji wao wawili ambao wamekuwa na msimu mzuri, Ayub El Kaabi pamoja na Sofiane Rahim wamekaa bench. Saibari ameanza kama mshambuliaji, lakini kuna yule Riyad wa Crystal Palace, amekuwa na kiwango kizuri.
Namba 9.
Unajua siku expect, mimi sikutarajia kile ambacho anakifanya, lakini nenda kaiangalia timu Ayub Bouaddi, Ameongezeka kwenye timu, amekuwa exceptional kweli kweli. Kwa hiyo pia ni aina ya taifa ambalo naliweka hapo.
Nafikiri hata Didier Deschamps aliitaja kama miongoni mwa mataifa ambayo yeye yeah.
Hata Scaloni, makocha wengi wakubwa De La Fuente wameitaja Morocco kama miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikaleta ushindani mkubwa kwenye michuano ya World Cup.
Okay.
Basi nani? Yaani ungenisikia.
Yaani ili tatizo niko nalo tangu tukiwa chuo.
Kweli?
Yeah.
No, unatakiwa uvae buju my headphone hayo. Si ndio?
Sawa, sawa.
Lakini nimependa sana jinsi ambavyo DStv wanazidi kuwafanya watu wanafurahi sana.
Sahihi.
27,500 tu
Pesa ndogo sana.
Napata mechi
unalipia kwa ajili ya mechi 104 za World Cup.
sio masihara.
Sio masahara bana, sio kitu kidogo. Ndio maana mimi napenda kuwasisitiza watu watumie DStv kwa ajili ya kushuhudia burudani zote hizi mwaka huu 2026 kwenye World Cup ya Marekani, Canada bila kusahau Mexico. Sara, jana ulipenda mechi gani?
Jana.
Kuna mechi ambayo Uswizi ameshinda 4-1 dhidi ya Bosnia, mechi ambayo magoli yote matano yamefungwa kipindi cha pili. Mechi ya Canada dhidi ya timu ya Qatar ambapo Qatar wamepoteza goli 6-0. Kuna mechi ya
Hiyo pipa na mfuniko. Ingawa pipa likaamua kuangukia mfuniko.
mechi ya Mexico na South Korea.
Yeah, I think hiyo ndio ilikuwa mechi kali jana saa 10.
Ilikuwa mechi kali, yeah. Yeah. Umeangalia?
Yeah, hapana.
Nimepata ulikuwa duru zinasema ulikuwa unasinzia.
Sijaangalia kiukweli. Yeah.
Alikuwa anasinzia, alikuwa anaota.
Ujue juzi usiku wakati naangalia mechi ya Ghana, nzi aliingia mdomo. Wallahi.
Acha utani bana.
Haki ya Mungu na
Bwana, kwa nini?
sijui alikuwa nzi au mbu. Nadhani alikuwa mbu.
Ina maana hujui ukubwa wa nzi na mbu wewe?
Itakuwa mbu basi.
Yaani ni sawa sawa hujui ukubwa wa tango na karoti.
Nzi ni mkubwa wa?
Yaani ukubwa wa tango hujui na karoti.
Nzi ni mkubwa kuliko mbu. Alikuwa mbu.
Sasa au huyo ni mbu alikuwa amekunywa damu ngapi?
Sijui. Na pale ndo nilipoamka nikaenda kulala.
Mpaka mnene kama nzi. Ya, noma sana. Mimi nimependa sana mechi ya Uswizi. Ilikuwa ni mechi ambayo Waswizi ilibidi wapambane. Baada ya mechi ya kwanza kutoa sare 1-1 na Qatar, ilibidi mechi ya pili wa prove kwa nini timu ambayo ina mastaa wengi sana Uswizi. Breel Embolo, Dani Ndoye, Granit Xhaka, wakina Manzambi, wakina huyu anaitwa nani?
Okay.
Manuel Akanji, sijui umeelewa.
Nani?
Wachezaji, yeah, Fabian Schär na wengine.
Elisha Ndoye.
Kwa ni timu ambayo imetimia.
Yeah.
Yes. Bana George, Uswizi wanaweza wakatoboa next round.
Yeah, uwezekano huo wanao kwa sababu ya aina ya timu waliokuwa nayo, lakini pia nafikiri kwenye ukiangalia ratiba mchezo wao unaofuata wanacheza dhidi ya Canada. Kwa hizi alama 4 mpaka hapa wamejiweka kwenye nafasi nzuri zaidi kwanza kwenye hatua za playoff, hata kama watashindwa kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini ni rahisi pia kusema wana nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu ukitazama group lao anaongoza Canada kwa alama 4, Uswizi alama 4, alafu wote wanaofuata na alama 1-1. Na mechi ya mwisho wanakutana Uswizi dhidi ya Canada. Ni mechi ngumu, lakini Bosnia dhidi ya Qatar ambapo ili kati yao hawa mmoja afuzu, manake lazima ashinde kati ya Bosnia na Qatar, na ashinde kwa magoli mengi zaidi, kwa sababu wengi wanadaiwa, wote wawili wanadaiwa magoli. Bosnia anadaiwa magoli 3, lakini Qatar anadaiwa magoli 6. Wakati huo huo Canada ana faida magoli 6 na Uswizi ana faida magoli 3. Kwa hiyo nafasi ya kufuzu wanayo, lakini pia wana hiyo timu. Unajua ukitazama kwenye michuano namna ambavyo timu nyingi, baadhi ya timu kubwa zilivyoanza, zimeanza kidogo kwa kuchechemea. Unajua ile sare ya Qatar, ya Uswizi dhidi ya Qatar ni sare ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama imewachelewesha zaidi kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu kama angeshinda kwenye ile mechi na Qatar ampoteza mbele ya Canada kwa magoli 6, lakini kama angeshinda kwenye ule mchezo, maana Uswizi walikuwa na nafasi ya kuwa na alama 6 sawa na Mexico ambao tayari wamefikisha alama 6.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tayari walikuwa wamejihakikisha kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana ya hatua ya 16 bora. Sasa changamoto ni kubwa kwa sababu wanacheza na Canada. Ni Canada ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wanahost michuano. Wana hiyo faida ya kucheza nyumbani, lakini pia nataka niangalie kituo cha mchezo wa mwisho kitakuwa wapi.
Okay.
Mechi ya mwisho itapigwa Vancouver, Canada. Ni maanake Canada atakuwa nyumbani.
Lakini pia haiondoi nafasi ya Uswizi kuleta ushindani na kuwaletea shida pia Canada. Unajua ukiwatazama Uswizi namna ambavyo wanacheza, timu yao chini ya kocha wao Murat Yakin, mimi ni muumini wa kile ambacho anakifanya. Timu yao ni iko very tactical kwenye setup. Mara nyingi wanavyojenga mashambulizi yao wanabakia na watu watatu nyuma. Widmer, lakini Elvedi pamoja na Akanji. Wakati Rodriguez, unajua Rodriguez tangu yupo Torino ni miongoni mwa mafullback ambao ni more offensive minded, wana uwezo, wanafikiria zaidi kushambulia kutokana na uwezo waliokuwa nao wa kufanya zile overlapping runs, kwa maana kufanya movement kwenda kwenye eneo la mpinzani kwa ajili ya kuongeza idadi na kutengeneza mashambulizi. Lakini pia kitu kingine ambacho wanakifanya ni kwamba wanakuwa na faida, mara nyingi wanatengeneza faida ya idadi kwenye maeneo tofauti tofauti uwanjani. Mfano kwenye build up yao wakiwa kwenye kick off wanakuwa na back four kama kawaida, lakini wanakuwa na viungo wawili kwa maana ya Granit Xhaka pamoja na Remo Freuler, lakini Ebisha anasogea juu kidogo kuwa na Rieder, wakati Embolo na Ndoye anakuwa juu. Kwa hiyo system inakuwa ni watu wanne, wawili, wawili, wawili. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba anatengeneza mkusanyiko wa wachezaji wengi katikati ya kiwanja. Endapo kwa sababu wakati wa build up Sara, timu inapojenga mashambulizi, timu zote zinatumia njia tatu, timu zote duniani. Njia ya kwanza ni njia ya kupita pembezoni mwa uwanja, tunasema passing around the block. Unazungusha mpira wako pembezoni mwa kuta za ulinzi za team top, I mean team tofauti tofauti na au wapinzani ambao unakutana nao. Lakini njia ya pili ni kupass through, kwamba unapita katikati ya kiwanja. Mfano miongoni mwa timu ambazo nimeona wanafanya hivyo kwenye michuano, timu ya kwanza ni Argentina.
Okay.
Wanatengeneza sana faida katikati ya kiwanja kwa sababu wanataka kutengeneza urahisi wa kupita pale. Lakini timu nyingine ni Spain, wanafanya hivyo. Nimeona Morocco pia wana adapt. Kuna muda wana pass wide kupita pembeni, kuna muda wanapita ndani. Lakini njia nyingine ni njia ya kupita juu zaidi, kwa maana ya kupiga mipira mirefu.
Okay. Okay, sawa sawa Magunga. Mechi nyingine ambayo imechezwa jana ni Jamhuri ya Czech dhidi ya South Africa, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Afrika Kusini wana alama moja peke yake mpaka sasa hivi katika mechi mbili ambazo wamecheza, wamesaliwa na mchezo mmoja mkononi. Matokeo yao sio mazuri sana kwa mataifa ambayo yameenda kuwakilisha kule. Yes, Senegal pia hawakupata matokeo mazuri na baadhi ya timu zingine, lakini South Africa ukitazama kikosi chao hawana kikosi dhaifu sana. Wana mkusanyiko wa wachezaji wazuri kina Mokoena, kina Mudau, Adams pamoja na goalkeeper bora Williams. Kitu gani ambacho wamefeli kwenye hii michuano
Yeah, bado hawajafeli.
au nini ambacho wamekikosa?
Yeah, bado hawajafeli, lakini katika mchakato wao kutafuta zile alama ambazo zitawafanya wao kufuzu, kuna muda unaweza kukosea tu mahesabu kutokana na namna ambavyo mwalimu unakuwa umeshawishi mchezo kwa kuzingatia mbinu ambazo umeenda kuzitumia kwenye mchezo husika. Lakini kwenye mbinu pia ndani yake kuna mifumo ambayo inawaelekeza wachezaji namna gani ya kutekeleza majukumu au kutekeleza zile mbinu ambazo mwalimu amewapa. Sasa kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya Mexico ni mechi ambayo hawakui approach katika namna iliyokuwa bora zaidi. Ni timu ambayo ilienda kutumia mstari wa walinzi watano, lakini unapotumia walinzi watano wakawa na viungo watatu na washambuliaji wawili, Rayners pamoja na Foster, wakati kwenye midfield alikuwa Sithole, alikuwa Adams pamoja na Mokoena. Kwenye eneo la ulinzi kama kawaida alikuwa Sibisi, alikuwa Mbokazi, Okoni, Mudau upande wa kulia pamoja na Modiba upande wa kushoto. Sasa unapofanya mabadiliko ya kimfumo, hakikisha kuna namna unakuwa umeyafanyia kazi vya kutosha, kwa sababu unaweza ukabadilisha mfumo alafu ukakupa faida upande wa kwanza, upande wa pili ukashindwa kukupa faida. Mfano, hata mimi labda nikiwa nafundisha, napobadilisha mfumo wa timu kiuchezaji, lazima nifikirie katika maeneo yote ya msingi kwamba hii timu nikitumia back 3, yes, wakati wa kuzuia naweza nikawa na mstari wa watu watano, nacheza na timu ambayo inashambulia na watu watano juu, kwa itanipa urahisi kumatch na idadi ya wapinzani, lakini nitakuwa na viungo wanne mbele ya watu watano na mshambuliaji mmoja.
Okay.
Sawa, napata faida wakati wa kuzuia kwa sababu nitakuwa compact, tumeshikamana, tupo kwenye eneo letu, haturuhusu space katikati ya mistari wala mianya katikati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Je, hii shape ya watu watano, wanne, mmoja au watano, watatu, wawili, Je, itanipa faida wakati wa kushambulia? Wachezaji wangu watakuwa na flexibility, watakuwa na uwezo wa kunyumbulika wakati wa kushambulia kutoka kwenye 5-3-2 mpaka watu wa mfumo ubadilike kwenda kwenye 3-2-5, kwa maana kuwa na watu watatu, viungo wawili na washambuliaji watano. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho makocha anatakiwa kufikiria sana. Of course wanajua. Kwa hiyo moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa ni matumizi ya huu mfumo. Ulikuwa unawanyima ufanisi mzuri wakati wa kushambulia, lakini pia hata wakati wa kufanya transition, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanawategemea zaidi kwenye flanks walikuwa ni Mudau pamoja na Modiba. Ukiangalia kwenye eneo lao la kiungo pia hakukuwa na creativity ya kutosha, kwa sababu Adams, Sithole pamoja na Mokoena na Adams wanaweza wakacheza kama box box midfielders, yani viungo ambao wanaweza kaita athari chanya kwenye mabox yote mawili, lakini pia wanaweza wakatumia kama holding midfielders, viungo ambao wakawa na majukumu nusu kuzuia nusu kushambulia.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo niliiona ni kwamba wana Foster na Rayners, lakini Foster na Rayners walikuwa hawapati huduma ya kutosha kutokea katikati ya kiwanja na hata pembezoni mwa uwanja, kwa sababu timing ya crosses ambazo au cutbacks ambazo walikuwa wanapiga kina Mudau na Modiba haikuwa katika mpangilio mzuri au muda sahihi zaidi. Lakini jana walifanya mabadiliko, timu ilirudi kwenye system ya watu wanne, Okoni Mbokazi kama ma center back, lakini Mudau pamoja na Modiba kama fullbacks. Katikati ya kiwanja alifanya mabadiliko, Talent Mbatha alipata nafasi wakati Adams pamoja na Mokoena waliendelea kucheza hata kwenye eneo la ushambuliaji. Thapelo Maseko jana alipata nafasi, Oswin Appollis pamoja na Rayners alipata nafasi. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri, japokuwa kilikuwa kizuri sana, lakini kipindi cha pili kilikuwa kizuri sana kwa South Africa kwa sababu walifanya mabadiliko ndani ya kipindi cha pili. Mwalimu aliona okay, mimi ndo nahitaji alama zaidi kwa sababu nimepoteza kwenye mchezo wa kwanza, so namna gani naweza nikafanya? Of course hata wapinzani wao wanahitaji alama, lakini lazima ajizingatie yeye. Ndipo ambapo aliingia Mofokeng. Mofokeng alipoingia, character Mofokeng au profile ni tofauti na Adams. Kwa hiyo walikuwa na Mokoena pamoja na Mbatha kama viungo wa kabaji, lakini wana faida ya Mokoena ambaye ni box to box. Lakini pia kitu kingine ni kwamba walikuwa na Mofokeng ambaye anaweza akaoffer creativity na anaweza akacheza katikati ya mistari ya ulinzi hata kwenye pressure kubwa.
Okay, wana nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata na mchezo mmoja walioko nao mkononi.
Ya nafasi ipo, lakini ni ngumu kwa sababu mechi ya mwisho South Africa anacheza na South Korea.
Yeah.
South Korea wana alama 3 kwa sababu waliwafunga wa Jamhuri ya Czech.
Yeah.
So kama wana alama 3, maana South Korea watakuwa wanahitaji alama moja tu kupata alama 4. Ukiwa na alama 4 kuna possibility kubwa, uwezekano mkubwa wa kufuzu kwenye hii michuano kwenda katika hatua inayofuata. Lakini South Africa wao watahitaji kushinda mchezo. Kama wanashinda mchezo na wenyewe wanakuwa na alama 4. Wakiwa na alama 4, maana yake itabidi wapunguze pia utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa, kwa sababu wao wanashika nafasi ya mwisho kwa sababu wameruhusu magoli mengi kuliko magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo kama watafanya hivyo ambavyo navizungumza hapo, kuna uwezekano mkubwa South Africa wakapata hizo alama 4. Lakini I think kama ulivyozungumza mwanzo, wana timu nzuri. Wana timu nzuri ambayo yes haiwezi kufanana na Cote d'Ivoire au Morocco au Senegal, lakini wana huo uhai kwenye timu yao. Wana uhai ambao unaweza ukaonyesha kitu kwenye hii michuano. Lakini so far kwa alama moja kwao walibakiza ama iliwafanya waendelee kusalia kwenye michuano. Kama jana angefunga, maana yake wangekuwa wanasubiri kukamilisha tu ratiba.
Na nafasi ya South Korea kusonga mbele kwenye hatua ya inayofuata, wewe unaionaje? Performance ambayo walionyesha kwenye mechi dhidi ya Czech ambayo walishinda, performance pia ambayo wameonyesha kwenye mechi dhidi ya Mexico alfajiri saa 10 na kupoteza kwa bao 1-0.
Yeah, kulikuwa kuna ushindani kwenye hiyo mechi licha kwamba wamepoteza, lakini ushindani ulikuwepo kwa sababu hata ukiangalia wamepoteza kwa goli moja, na ukiangalia pia kwenye takwimu za mchezo, South Korea walikuwa na takwimu nzuri kwenye expected goals, magoli waliotarajia kufunga, kwa sababu walikuwa na 0.91 wakati Mexico akiwa na 0.53. Lakini hata ukija kwenye miguso kwenye penalty box, South Korea walikuwa na miguso 11, maana yake walikuwa wanafika zaidi kwenye eneo la mpinzani. Nafasi kubwa ilitengeneza 3, wakati nafasi 2 kwa upande wa Mexico, na nafasi kubwa Walitengeneza nafasi tatu, lakini nafasi kubwa walizozipoteza ni tatu. Kwa kumbe kwenye zile nafasi kubwa tatu walizotengeneza ndio nafasi ambazo pia walifanyaje? Walizipoteza. Walipata kona mbili wakati Mexico hakupata kona hata moja. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba hii ni timu ambayo ilikuwa na hatari kiasi gani mbele ya Mexico ambao walishinda hiyo mechi. Of course naelewa hatari kubwa pia ilikuwa zaidi kipindi cha pili ukifanisha kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha pili ukiangalia kwenye kikosi cha Mexico, kwanza walikuwa wanamkosa Fidalgo pamoja na Cesar Montes ambao walikuwepo kwenye mchezo wa kwanza. Cesar Montes alipata kadi nyekundu, Fidalgo ndiye alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo. Sasa jana walianza na Romo ambaye alifunga, lakini pia Edson Alvarez alicheza kwenye eneo la ulinzi. Ambacho kilitokea unapofanya mabadiliko, kwa sababu hata Reyes pia nafasi yake ilichukuliwa na Sanchez kwenye fullback wa kushoto. Unapofanya mabadiliko kwenye timu, kuna namna inaweza kukupa faida au kuna namna inaweza ikakupa hasara. Hasara ni pale ambapo timu inashindwa kufanya kazi kwenye ule ufanisi ambao mliutegemea. Lakini faida ni pale ambapo itafanya zaidi ya kile mlichokitegemea. Kwa hiyo ukitazama kwenye ile mechi ya jana, nafikiri pia baada ya Brian Gutierrez kutoka dakika 71 na nafasi yake ilichukuliwa na Vargas kwenye eneo la kiungo, nafikiri shape ya ulinzi ya Mexico ilibadilika kwa sababu bila ya mpira wakiwa kwenye eneo lao, kwenye zoni yao, walikuwa na defend kwa mtindo wa zone marking, kukaba nafasi. Wanakuwa na watu watano, viungo wanne na mshambuliaji mmoja, ambako Alvarado ndiye ambaye alikuwa na drop deep zaidi kwenda kuungana na mstari wa watu watano. Sasa kitu kingine ambacho nilikiona ni kwamba baada ya kutoka Brian Gutierrez, kwanza team muundo wake wakati wa kuzuia ulibadilika kutoka kwenye watu watano wanne mmoja mpaka kwenye watano watatu mmoja. Sara, kuna tofauti kati ya timu ambayo inazuia na 5-4-1 ama 5-4-1 na timu ambayo inazuia kwenye 5-3-2. Utofauti ni kwamba 5-4-1 ule mstari wa viungo unakuwa na watu wengi zaidi, watu wanne.
Yeah.
Kwa hiyo inawapa urahisi kudefend vizuri kuanzia ndani kwenda nje.
10.
Unapozuia na 5-3-2, wale watu watatu ni tofauti na watu wanne. Wakiwa watu wanne, mstari kidogo unakuwa na watu wengi. Wakiwa na watu watatu, mstari unakuwa watu pungufu. Kwa wapinzani inawapa urahisi kuutanua ule mstari wa watu watatu. Wanapopull mstari apart, kuugawanya, manake spaces zinaanza kupatikana ama magepi yanaanza kupatikana kwenye mstari wa kiungo wa Mexico. Kwa hiyo ndio maana pia iliwapa faida zaidi South Korea kuattack kwenye flanks kwa sababu backup ilikuwa sio ya kutosha sana. Kwa hiyo nafikiri kwa haya niliyozungumza, bado South Africa na mechi ngumu ya kucheza dhidi ya South Korea, licha kwamba alipoteza, lakini walikuwa bora sana kwenye mchezo wa jana.
Dhidi ya South Korea. Okay. Na ni ngumu kweli kweli, kama mashabiki wa Afrika Kusini wanategemea kushinda dhidi ya South Korea ili wasonge mbele kwenye hatua inayofuata, bila shaka watakuwa kwenye wakati mgumu kutokana na vile ambavyo Magunga ameelezea, lakini pia performance ambayo tumeiona kwenye timu hii ya South Korea. Sawa, tunaweka nukta hapo. USA pia watakuwa wakicheza usiku wa leo dhidi ya Australia majira ya saa 4 kamili za usiku. Nafikiri tumemaliza hivyo kwenye upande wa mechi za World Cup na tutazame taarifa nyingine. Dakika chache zilizopita nimeona taarifa ya Real Madrid kunyanyua mikono, ni kama wamekata tamaa kuhusu dili la Julian Alvarez, na kwa taarifa zinazosema ni kwamba focus yao kubwa iko kwa Olise. Lakini ukweli ni kwamba Alvarez mwenyewe ni kama anahitaji zaidi Barcelona kuliko Real Madrid. Na kama nilivyosema, kwa taarifa ni kwamba Real Madrid wanataka kuweka nguvu kubwa kwa Michael Olise ili kuangalia uwezekano wa kumchukua mchezaji huyo ambao pia Bayern Munich wameweka wazi kwamba hawako tayari kumruhusu kuondoka. Wakimkosa Alvarez, alafu wakati huo huo kwa Olise bado mambo hayajaeleweka.
Yeah, unajua sidhani ama sina uhakika sana kama Madrid walikuwa na nia ya dhati ya kumtaka Julian Alvarez.
Kwani?
Sina uhakika sana. Lakini nadhani ni siasa za mpira wa Uhispania. Hili ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo Lazima ucheze ndani na nje ya uwanja, usukume karata, yani usukume kete zako kwa umakini sana. Barcelona ndio ambao walikuwa wameonyesha nia ya kumtaka Julian Alvarez, na Atletico aliweka wazi kwamba wao hawana uhitaji wa hizo fedha kutoka kwa Barca, lakini wana uhitaji wa mchezaji aendelee kusalia ndani ya timu. Sasa kuna mazingira yakifika ya kibiashara, kuna hatua za kibiashara zikifika kwenye hizo stage, ni rahisi tu club kufanya biashara. Mfano hicho kiasi kinachotajwa cha euro milioni 150, inawezekana Alemani akasema mimi sihitaji, lakini wakikaa ndani wanaangalia, okay guys, ni 150 euro million, inawezekana tukaihitaji hiyo fedha alafu tuka explore other option. Sawa, unaweza kabisha hodi Man City ukamhitaji mtu kama Omar Marmoush, unanielewa? Kwa sababu ni profile zinazofanana kati ya Alvarez na Marmoush wanafanana kwa asilimia kubwa sana. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukatafuta mshambuliaji mwingine mzuri hata kwa kiasi cha euro milioni 180, I mean euro milioni 80.
Wanafanana mpaka kwenye engo ya performance wise.
Performance hafanani kwa sababu Marmoush hapati nafasi ya kucheza sana, lakini ni nature ya wachezaji ambao uchezaji wao unafanana.
Oh. Okay.
So kwa Madrid kuingilia ile biashara ni kama walikuwa wanataka kutengeneza ugumu kwa Barca, kwa sababu Barca wenyewe walikuwa na euro milioni 100 kamili, lakini Madrid walisema kwamba wana uwezo wa kutoa euro milioni 150. Wewe una bidhaa, kuna mtu ana 100, kuna mtu ana 150. Wapi utauza bidhaa yako? Kwa mtu ambaye ana hela nyingi zaidi, kwa sababu anakuongezea nafasi ya kutengeneza faida kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa wakati huo, lakini unamsajili Julian Alvarez, ni ngumu sana kwenda kumweka nje kwenye timu yako, kwa sababu Alvarez yupo kwenye peak, na wakati huo huo na Kylian Mbappe ambaye ana uwezo wa kukupa magoli mengi kuliko Julian Alvarez. Mbappe kwa msimu anakupa goli 40 50, Alvarez bado hajafika kwenye kuhit hizo numbers. Unanielewa? Lakini hata akija kwenye timu sawa, maana itabidi uswitch position ya Kylian Mbappe kutoka kucheza kama mshambuliaji acheze kama kiungo mshambuliaji. Means
Lakini pia kwa aina ya uchezaji wa Alvarez ana suit zaidi ndani ya Madrid au Barcelona?
Timu zote mbili.
Timu zote mbili.
Yeah, timu zote mbili, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akaadapt. Ametoka Man City, kumbuka. Man City ambao uchezaji wake ni tofauti na Atletico Madrid. Man City wao wanaenjoy zaidi nafikiri kwenye game model yao chini ya Pep ilikuwa ni possession based football, kumiliki sana mpira, kutawala sana mechi, kufanya high pressing, na Pep alimtumia sana Alvarez kama mshambuliaji wa pili nyuma ya Haaland baada ya KDB kupata majeraha kama unakumbuka. Baadaye akaanza kumtumia Alvarez kama mshambuliaji baada ya Haaland kupata majeraha. Alivyoenda Atletico Madrid, yes, most of the games, mechi zao nyingi wanaweza kudominate kwa sababu wanacheza mechi nyingi dhidi ya wapinzani ambao wanawamudu, lakini especially nature game yao wako more direct tofauti na City. Wao wana fast build up, City wana slow build up, wana patience kwenye build up kwa maana subira, wanajenga mashambulizi taratibu, lakini Atletico wana switch kwa haraka zaidi kutoka nyuma kwenda mbele na wanaishi sana kwenye transition.
Yeah.
Kuna mechi Atletico wanaweza wakaja wakazuia tu alafu akushambulia kwenye counter attack. Baada Alvarez anaweza akasurvive kwenye I mean, game state ya namna hiyo. Kwa nafikiri ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuadapt, na wachezaji wa namna hii, Sara, ndio wachezaji ambao wanahitajika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu anakuwa hana limitation. Yaani sisi tukitaka kumsajili hatuanze kusema hichi anaweza stupid, hichi anaweza akatunyima, lakini mchezaji ambaye anaweza akakupa karibia kila kitu, na hata kwenye position yake unaweza kumtumia kama mshambuliaji kiongozi, na anaweza akacheza kama mshambuliaji wa pili. Anafanya kila kitu, anaweza akatumika kama target man, anaweza akatumika kama build up striker, akaja kwenye kiungo kama anavyofanya Kai Havertz, sijui vile kufanya link up, kuiunganisha timu, kuhold mchezo, anaweza kufanya Alvarez.
Kwa namna mambo yanavyoenda, unadhani Madrid wanaweza wakafanikiwa kwenye deal na Michael Olise na kumleta pale kutengeneza kombo nzuri iliyopo kati yake na Kylian Mbappe?
Yeah, unajua kwenye biashara ya biashara ya mpira wa miguu ni biashara ambayo haitabiriki. Sehemu ambayo unasema haiwezekani ndo kumbe ndo sehemu ambayo inawezekana, na sehemu ambayo unaona inawezekana ndo sehemu ambayo haiwezekani. So kinachotokea kwa Michael Olise ni sawa sana kile ambacho kilitokea kwa Neymar wakati ule anatoka Barca kwenda PSG. Unajua kwa fee ama ada ya uhamisho ambayo Barca alihitaja zaidi ya euro milioni 200, dunia nzima iliamini come on, euro milioni 200.
Zaidi ya bilioni 600 kwa sasa. Kwa mchezaji huyu mmoja anahitajika kwenye timu. Watu basi walitaja gharama ambayo walikuwa wanaamini kama PSG hawezi kufika hapa. Kwa mchezaji tutafanyaje? Tutabaki naye. Kwa hata kwa Alvarez, wewe unaweza kutaja kiasi ambacho naamini no, Madrid hapa hawezi kufika. Lakini hiyo ni klabu ambayo imeongoza kwa kutengeneza revenue takriban kwa miaka miwili, kwa hii miaka miwili mfululizo, miaka mitatu, wanazalisha mapato mengi sana kwa mwaka. Kwa hiyo na ukiangalia hapa katikati wa limit mapato na matumizi ndani ya taasisi, hata kwenye sajili ambazo walikuwa wanazifanya walianza kutumia gharama kubwa katika kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji. Mchezaji wa mwisho kwa kusajiliwa fedha nyingi ni Jude. Jude ndio alisajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, Tchouameni pia wakati ule, lakini ukiangalia wengine wakina Rodrigo, wakina Vinicius ni 45, 50. So ambacho wanaweza kukifanya Madrid wanaweza katoa hiyo fedha. Je, sasa kwenye mkataba mchezaji kuna release clause? Kwa sababu nimeona pia juzi hapa, ni last week, nimeona FIFA wamesisitiza kwamba ni muhimu kwenye mikataba ya wachezaji kuwekewa kipengele cha release clause, kwamba hii release clause kwamba mchezaji anaweza akaachiwa kutokana na kiasi cha fedha ambacho mmemwekea. Kwamba kama kuna timu inakuja, bwana tunamhitaji Alvarez, kwenye mkataba wake mliweka kiasi gani? Euro milioni 100. Hii hapa. Basi mchezaji aondoke kwenye timu.
Okay.
Hiyo walikuwa wanaifanya sana Wahispania. Wahispania walikuwa wanaweza kumwekea kwenye club za Hispania, wanaweza kumwekea mchezaji wao release clause ya let's say ya euro bilioni 1. Sio kwamba mchezaji anaendana na thamani hiyo, ni kwamba wanamprotect. Yaani wewe huwezi kutoa euro bilioni 1. Euro bilioni 1 ni budget ya inawezekana ya vilabu vikubwa duniani hata kwa miaka miwili. Unanielewa?
Okay.
Hata kwa miaka mitatu. Kwa hiyo ugumu wa dili hilo upo, lakini uwezekano pia upo, itategemea na negotiations. Unajua hapa issue ni namna ambavyo wanajadiliana. Hii ni sio biashara kusema tunamtaka Sara. Watu wanakaa mezani, agents na upande wa klabu anayotoka na upande wa klabu anayoelekea. Watu wanaongea, wana discuss terms kwenye contract, vipengele vya mkataba, wana discuss Bayern na wenyewe kwamba okay, tukimuuza kwa ada hii tunapata mchezaji gani mwingine sokoni kwa haraka. Kwa hiyo issue sio tu kumwachia mchezaji. Bayern wanafikiria kwamba sio kwamba hauziki, hanauzika, lakini tukimuuza negative impact ipi itapatikana ndani ya timu.
Okay. Sawa sawa. Taarifa nyingine ni kwamba Junior Neymar atakosekana kwenye mechi inayofuata ya Brazil dhidi ya Haiti. Mechi itachezwa alfajiri saa 9:30.
Yeah.
Na Brazil wanataka kumweka out Neymar kwenye huu mchezo ili apatikane kwenye mechi inayofuata, na mechi yao itakayofuata itakuwa dhidi ya Scotland. Mchezo uliopita pia alikosekana, na mechi hii dhidi ya Haiti kwa mujibu wa taarifa huenda akakosekana. Nafikiri pia sio mechi ngumu sana kwa Brazil. Kila mtu anategemea kwamba hii ni mechi ambayo Brazil anaweza kwenda kuchukua alama tatu. Kukosekana kwake kutakuwa na effect kwa Brazil.
Yeah, effect haiwezi kuonekana moja kwa moja kwa sababu hawakuanza naye kwenye michuano.
Yeah.
Lakini kiujumla naweza nikakwambia Brazil wanahitaji profile ya mtu kama Neymar kwenye eneo la kiungo. Yaani sio tu Neymar, nature ama asili ya mchezaji kama Neymar kwenye eneo la kiungo au kwenye timu yao, mtu ambaye anaweza kaibeba timu kwenye mabega yake, mtu ambaye anaweza aka influence. Unajua watu wanamuunderrate sana Neymar dos Santos Junior, lakini Neymar anapokuwa kwenye timu ni miongoni mwa wachezaji wachache duniani ambao wanaweza wakashawishi ama wakaathiri tabia ya mechi, yani mechi ikabadilika kupitia uwepo wake na akaathiri yani akaleta athari kwa wachezaji wengine kiutendaji, kwa sababu yeye yupo ndani ya uwanja. Ndio maana wachezaji wanaitwa talisman. Ni sasa na Messi Argentina, anaweza aka affect hali ya hewa ya timu ikabadilika kwa sababu ya uwepo wake uwanjani. So atakosekana sio kwa sababu amepata majeraha, atakosekana kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Sasa ukitoka kwenye majeraha ukipona, kuna process ambazo lazima uzipitie ili uanze kucheza kitaalam, zipo na huo mchakato unafanyika ndani ya training camp ya Brazil.
Sahi, sahi, sahi.
Mchezaji anapotoka kwenye majeraha hakurupushwi tu kwa sababu umepona twende ukacheze. Tutakukumbusha kwenye mechi ya Hispania na Cabo Verde, ile mechi Nico na Lamine Yamal hawakuanza kwenye ule mchezo, Na watu wengi walikuwa na blame kwamba kwa nini hawa watu hawajacheza wamekuja kuingia dakika ya mwisho. Neymar ametoka kwenye, I mean, Lamine ametoka kwenye injury. Lazima wamtreat inavyotakiwa ili awe sawa. Issue sio mchezaji apone na acheze. Apone, acheze, atoe kilichokuwa bora akiwa kwenye utimamu wa kimwili na kiakili. Unanielewa? Unaweza ukapona injury ya goti, lakini akili yako bado ikawa haipo sawa. Yaani bado ukawa ukiingia uwanjani una wasiwasi tena, hali ya kujiamini tena imepotea, unanielewa? Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vyote wachezaji wanasaidiwa kuwekwa sawa. Hata Nico alitoka kwenye majeraha na ndio maana akaja akaingia mwishoni kabisa mwa mchezo. Kwa hata kwa Neymar pia wanafikiria kwamba okay, ni Scotland. Tunaweza tukarisk kumpanga kwenye mechi ya Scotland, tukamkosa kwenye mechi zote zinazofuata au tu
Unadhani kwa nini mashabiki wengi au watu wengi wanaona kama Neymar hatakuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi cha Brazil kwa sasa?
Yeah, huenda labda hapa katikati hakuwa na form, yani hakuwa na mwendelezo mzuri sana kutokana na kukaa nje kwa muda mrefu. Lakini pia naamini ni mitazamo. Unajua Neymar ni mchezaji ambaye anatengenezewa mitazamo mingi sana. Kwamba Neymar ni bisho, Neymar sijui ni mtu ambaye, yani unajua kuna wale wachezaji ambao inaonekana kama waheshimu career zao, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia sio kweli. Sio kila kitu kinatokea kwa sababu. Kuna wachezaji ambao wanafanya kila kitu katika njia rasmi na wanapata majeraha. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kupata majeraha. Majeraha huja, inategemea pia na genes za mchezaji mwenyewe, vile vinasaba vya DNA kutoka mchezaji mwenyewe, unanielewa? Lakini kikubwa, yes, mchezaji anaweza kana changamoto kwenye career yake, lakini wewe unatakiwa kuheshimu kile ambacho anakitoa uwanjani. Sawa? Kwa hiyo hata kwa Neymar pia inatengenezwa mijadala mingi sana. Kwa nini aliitwa? Kwa nini hivi? Yes, Neymar kuitwa ni kitu cha msingi sana kwenye timu kwa sababu Neymar ana affect ile timu. We just imagine. Kuna goalkeeper yuko Flamengo kama sikosei, kama Flamengo Fluminense. Kocha Ancelotti alivyoanza kuita majina, aliita majina, anaanza kuita magolikipa mpaka kwa washambuliaji. Alivyoita majina matatu ya magolikipa, hakumuita yule golikipa. Sawa? Lakini yule golikipa alivyokuja kusikia jina la Neymar, alishangilia sana. Ila yeye hajafanyaje? Hajaitwa. Huyo Pedro tunamzungumzia ambaye alistahili kweli kuitwa, lakini hajaitwa. Joao Pedro interview yake ya mwisho anakwambia ndoto yake ni kucheza na Neymar kwenye timu ya taifa kabla Neymar hajafanyaje? Hajastaafu. Vinicius anakwambia it will be better, yani itakuwa bora kama tukienda na Neymar kwenye kombe la dunia. Casemiro anafanya interview na Rio Ferdinand. Rio anamuuliza kuhusu mustakabali wa Neymar kwenye timu ya taifa. Casemiro anasema mimi sio Don Carlo, lakini hakuna namna unaweza kumwacha Neymar kwenye timu ya taifa. Hiyo ni affection mpaka mashabiki, ukiwaangalia yani taifa zima kiujumla.
Okay.
Inawezekana hachezi, lakini kuna umuhimu yeye kuwepo kwenye timu.
Okay.
Ni sawa sana unamwona mtu kama Asamoah Gyan. Hachezi, inawezekana si official, lakini anavyosafiri na ana historia kwenye mpira wa Ghana. Akisafiri na timu kuna impact anaiweka kwenye dressing room kwa sababu experience aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na wachezaji wa namna hii kwenye timu no matter what.
Hii ratiba inaweza ikairuhusu Brazil kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Mechi dhidi ya Haiti, mechi dhidi ya Scotland. Ukitazama tu on paper ni mechi ambazo Brazil anaweza kuwa na nafasi ya kuchukua alama kusonga mbele kwenye hatua ya 32 bora. Lakini vipi kuhusiana na hatua ya 16 bora kwa unavyoona Magunga, kwa performance ambayo tumeiona kwa Brazil kwenye mechi dhidi ya Morocco, lakini pia aina ya kikosi na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Carlo Ancelotti?
Yeah, Brazil watafuzu.
16 bora.
Yeah, watafuzu na uhakika na hilo.
Okay.
Lakini na uhakika na hilo kwa sababu ya mentality.
Kwa nini una uhakika na hiyo?
Yes, kocha aliyokuwa naye. Unajua kwenye haya mashindano unahitaji vitu vitatu. Unahitaji leadership, uongozi imara kwenye hizi mashindano ya muda mfupi kama haya. Unahitaji leadership nimehitaji kwa maana uongozi imara, lakini unahitaji mindset, mitazamo, watu kuwa na mitazamo ya kwenda kushinda. Yaani sio kushiriki, sio kushindana, kushinda. Umenielewa? Lakini kitu kingine, nimetaja leadership, mindset, lakini unahitaji teamwork.
Okay.
Yaani teamwork ni ile team sasa kutengeneza unit, kitu yani kutengeneza umoja kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye michuano. So ukiangalia vitu vitatu kote, vitu vitatu vyote vya msingi Brazil wanavyo, ambacho anakikosa ni bado tu anatafuta, yani bado mwalimu anaonekana hajapata ile stability kwenye timu yake, yani wale wachezaji ambao akiwaweka sehemu moja wanaweza kumpa kilichokuwa bora zaidi.
Umetaja vizuri leadership na mindset. Kwa namna ambavyo tumeona mechi hizi za awali, michuano ya msimu huu ni michuano ambayo ina surprise nyingi wakati tu mechi inaendelea, sio matokeo ya dakika 90, lakini wakati tu mechi zinaendelea kunakuwa na surprise nyingi ambazo zinamhitaji mwalimu abadiliki kila wakati kama inawezekana wakati wa mchezo.
Yeah, sure. Kabisa.
Na hatua zinazofuata bila shaka itakuwa ngumu zaidi na mwalimu atahitaji kuji upgrade kila sekunde.
Yeah.
Unaona Carlo Ancelotti akiwin kwenye hilo? Ni mwalimu ambaye tunamfahamu yuko vizuri sana kwenye swala la mindset, kuwatengeneza vizuri wachezaji wake, lakini vipi kwenye swala la kubadilika kila wakati uwanjani?
Yeah, ana yeah. Uwanjani. Yeah, ana experience. Don Carlo inawezekana ndo kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye orodha ya makocha ambao wanazisimamia timu kwenye michuano ya kombe la dunia. Of course utasema kwa sababu amefanikiwa akiwa na ngazi ya club, lakini kwenye timu ya taifa utawapa heshima wakina Deschamps, utawapa heshima wakina Scaloni, wakina De La Fuente. Mfano kama Scaloni na Deschamps wameshinda tayari mataji ya World Cup. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho nakizungumzia ni mnyumbuliko wa kimbinu kadri mchezo unavyozidi kwenda au kubadilika kutokana na mazingira ya mchezo.
Sahi. Sahi. Sahi.
Of course huo uwezekano anao, lakini sio a best tactical coach ukikompare na mtu kama labda Thomas Tuchel, umenielewa? Mtu kama Lionel Scaloni, lakini kocha ambaye anaweza ka affect mchezo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufikiria. Anaweza twist mbinu nyingi sana, lakini akatwist kwa kutumia message fupi sana kwamba bwana sikilizeni, we need to show up. Umenielewa? Makocha kama hawa wana uwezo wa kuaffect mindset kwa kujaribu kubadilisha mitazamo ya wewe namna unavyofikiria. Wakati wewe unacheza mechi unaona kabisa tumeelemewa na tunafungwa, yeye anawaambia si ndo tupo karibu kushinda hii mechi. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye ana uwezo huo, uwezo huo anao Sara, lakini binafsi ukiniuliza pia nitakwambia kikosi chao kinahitaji changes. Kwa mimi siamini sana mfano labda partnership ya Casemiro na Fabinho. Kwangu mimi naona ina afya sana. Au of course Bruno ni ukiniuliza mimi nitakwambia na prefer Bruno na Danilo. Bruno G pamoja na Danilo yule kiungo kutumika kwenye double pivot, au Bruno pamoja na Ederson ambaye amejiunga na Man United kutoka Atalanta. Kwa sababu wao watakupa physicality, lakini pia wanaweza kaendana na kasi ya mchezo. Casemiro is so much good, lakini kuna namna intensity ya mechi ni kama inakuwa inamsumbua. Kwenye eneo la ushambuliaji na prefer kwanza na Endrick. Yeah, my boy, nafikiri Endrick ni miongoni mwa wachezaji ambao
Okay.
wanastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Brazil.
Okay.
Yuko sharp, mwepesi kufanya maamuzi, mshindani. Napenda tu karakta yake akiwa uwanjani. Ile energy, like
Kwa hiyo utamsogeza nani pale umwanzishie?
I think Igor Thiago inabidi asubiri. Lakini pia unajua kuna Vinicius kwenye timu, sawa?
Yeah.
Alafu kuna Rafinha kwenye timu.
Rafinha.
Hawa ni wachezaji ambao wanahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kuwa platform. Nikisema neno kwa platform, ngoja nikukumbushe kipindi ambacho Bobby Firmino alikuwa Liverpool. Ile Liverpool ilikuwa na Salah pamoja na Sadio Mane, sawa? Dunia ilikuwa inamzungumzia Mo Salah, dunia ilikuwa inamzungumzia Sadio Mane.
Sadio Mane.
Lakini kila ukimhoji Klopp anamzungumzia Bobby Firmino.
Firmino.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaamini Bobby ndo cheat code, ndo mchezaji ambaye akiwepo uwanjani ana uwezo wa kuonyesha, yani kuwafanya wale wachezaji wawili wa shine.
Of course hata alipoondoka effect zilionekana kwa haraka.
Umenielewa sasa eh? Yes. Kwa hiyo hata ndani ya timu ya taifa ya Brazil, kwa sababu Rafinha ukimchezesha winga hawezi kupa kitu bora sana kama akicheza ndani timu inapokuwa na mpira, kwa sababu ya zile movement ambazo anakuwa anafanya mara kwa mara. Vinicius ambaye pia nilimuona alikuwa bora sana ni Vinicius ambaye alikuwa Madrid kipindi ambacho Benzema yupo mwishoni kabisa. Benzema alikuwa na uwezo wa kumplatform Vinicius kwa sababu anapenda kurun muda wote. Kunahitaji connector ambaye atakuwa ana pick zile passes ama penetration passes Pasi mpenyezo kuwatafuta au vertical passes, pasi za moja kwa moja kuwatafuta wale washambuliaji wakiwa wanafanya runs kwenye channel. Kwa nafikiri Igor Thiago sio mtu aina hiyo, ni mtu ambaye anawasubiri kina Vinicius ndo amlishe kwenye box. Labda Cunha pamoja na Endrick, Matheus Cunha na Endrick, I think wanaweza wakafanya hiki ambacho nakizungumza, especially Cunha zaidi.
Okay.
Lakini namtaka Endrick kwa sababu ni box dominant.
Okay.
Yani licha ya kufanya shughuli nyingi nje ya box, akiwa kwenye box ni threat kweli kweli.
Okay, sawa. Taarifa nyingine kwenye masuala zima ya usajili ni kwamba Diomande anahitajika na Liverpool na Liverpool wamepeleka kitita cha pound milioni 100 kwa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.